Nikaangalia kule na laptop wanao ya kibabe tu kwenye mkoba kule, yani nikawa nishamsaminisha hapo udambu udambu na mazingira hapa ya kuishi nao yapo.
Ya,
Kaona no sweat huu, mimi nakuwa nitumie hela zangu vizuri tu hapa zitarudi. Basi sasa kumbe yule demu kawekwa naye kawekwa kimitego kwamba watu washaibiwa sana, sio umenisoma vizuri?
sana.
Basi picha limekwenda limekwenda, mwanangu, kula mitungi kula mitungi kula mitungi kula mitungi pale. Demu akawa anataka kupumzika, naambia bwana, nataka tukapumzike, ila sitaki twende kwako, kachukue hoteli. Kachukue hoteli.
Mm.
Nikamwambia sasa unanipangia au unajuaje mimi? Nikamwambia ah, baby chukua hoteli bwana, mimi sitaki tuondoke mbali na hapo, wewe chukua tu hoteli hapa hapa. Yaani akawa hataki kuondoka mazingira yale.
Mm.
Umeona? Mimi pale tena
Kuweka doubt.
nikaanza kudoubt. Mimi afu nishatumia gharama zangu, afu tena vipi bwana nipangie tena kwamba tusitoke mbali na hapa na nini? Kwani kwa hapo kuna kitu gani? Sasa kama zoezi analifanya liwe zito, si unajua zile zoezi analifanya liwe gumu.
Mm.
Nikaona sio kweli. Kumbe anataka mimi nisitoke pale, wao nao wana mitego yao, wanataka wajue nani anayewapiga mademu wa pale. Wengi mademu pale washapiga, niwalizaliza sana pale mademu wanaojielewa wanaokuja kuja wako vizuri, si unajua zile nikikutongoza tu vizuri na kujaza nini, ukijaa hakuna mapenzi, unaenda kukanyagwa mbele.
Mm. Oh. Mm. Alia sharia sana.
Ndio ikawa niko hivyo basi.
Ndio.
Sasa nikawa nimetoka zangu pale, kabeba sport zetu, tuchukue taxi tutaenda ba jirani tu hapa nini, tutachukua loji ya pembeni hapa, tutachukua loji hoteli pembeni hapa.
Ndio.
Basi kwa hapo nikawa nimetoka zangu pale, nimechukua loji nyumba ya pili hapa. Ile nyumba ambayo nilichukua loji kwanza, nikatoka faster asubuhi, nikatoka nikawa nimemwacha ndani anapumzika, nikatoka kwanza kuangalia mazingira ya uani kwanza kule pako vipi, ninaweza nikapata distance ya kuweza kuruka ya kubinjuka, kwa sababu sikutaka pale tena nije kutokea getini, na kumbe mimi watu wananisubiri getini jinsi nitakavyotoka, sababu sina kawaida moja, ninaweza nikaja nimemwacha mgeni wangu pamoja na kuja, kuna nimesahau begi langu la laptop au nini, naenda kuifuata, ndio nimekuacha kwa pale reception, naacha funguo tu, afu naambia kuna mgeni wangu nimemwacha kwenye room yangu kalala, kumbe nishampiga tayari.
Wako vipi? Njuka
Yule akiamka na nini, pombe zimemtoka na nini, analia, kashapigwa.
shamaliza.
Si unanielewa? Ndio iko hivyo.
Mm.
Kwa sasa nikawa nimetegewa mtego, nasubiriwa mimi nione, je, nitatoka? Na mimi nikaona hapo mimi sitokei mlango ule.
Ya nyuma.
Natokea na sio wa nyuma, hamna mlango wa nyuma, mimi nabinjuka. Kwa hiyo pale mimi nikakanyaga ile begi, nikakanyaga tambo, nikamtilia na vimbwanga, akawa kazima. Sijui unanielewa vizuri? Nikakusanya ile begi, nikatia begani, nikanyata, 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 nikaenda uani. Kwenda uani kule, nikaruka ukuta. Ile namaliza kuruka, kupanda tu ule ukuta, niko juu ya ukuta. Yule mfanya usafi anapita. Yaani namaliza kupanda ule ukuta, niko juu ya ukuta. Yule mfanya usafi anapita.
Unakuta chini.
Umeona? Nipata nikabikwa ni nyuti kidogo, nikawa nimetulia pembeni kwenye bati. Akapita, alipopita akawa kazunguka kule. Mimi nikabinjuka upande wa pili, ile kumbe ule upande ule udondokea au ile njia haitoki, yani ule mtaa utoi. Ni watu tu wenyewe wanaoishi pale wanajuana wenyewe kwa wenyewe, lakini hautoki ule mtaa mpaka uje utokee mbele tena huku.
Mm. Mm. Huyu ni nani?
Sio, unaelewa? Yaani kwa mfano mimi ndio nipo nyumba hii, uko nilipodondokea huko hakuna njia inayotoka.
Unaotoka.
Umeona? Wao wenyewe wana njia zao tu za kutokea, yani hakuna njia kusema eti apite mtu baki. Afu na watu wanajuana wenyewe kwamba nyumba ile anakaa mtu fulani na wako wangapi, nyumba ile wako hivi. Sasa ndivyotua tu pale na begi na nini, nikakutana na sister du mmoja. Kaka wewe unaenda wapi? Ananiuliza unaelekea wapi? Nikamwambia nimepotea. Umepotea kwani umetokea wapi? Kwa sababu hajaona mimi njia niliyopotea, nimepotea wapi, nimepitia wapi mpaka nije nimefikia pale ule uwani kwao, na hamna njia ya kuingia pale, lazima upitie getini ndio uje uwani kwao.
Unapitia. Mm.
Kwa hiyo sasa nikawa nimeingia kwenye uwani wa mtu, nikaona hapa atakuja kuitiwa mwizi baadaye.
Ndio.
Umeona bwana, sikutaka yule dada mazungumzo yawe mengi, sijui umenisoma vizuri, na maswali na majibu yawe mengi hapa.
Ndio.
Nikamwambia dada, mimi nishapotea, afu mwenyewe bwana, mimi nishapotea, nilikuwa nataka kuibiwa, nilikuwa nakimbizwa, Ndio nikaruka nimekuja kudondokea hapa. Ah, kwa ndio walitaka kunibia vibaka, umeona bwana fu usiku. Ndio katika kukimbia kwangu mimi nikajikuta ndio nimeruka hapa namdanganya hivyo, sio unajua. Kwa naomba dada yangu nisaidie nielekeze hapa njia ya kutoka ili niweze kutoka. Mavumba yule dada akawa kaelewa. Akaniambia basi poa, tokea hapa getini, unanyosha na njia, nyosha nao moja kwa moja. Ukienda mbele kule ndio utakuta road. Sasa ile natoka majirani, si unajua tena watu wanajuana, nyumba hii ya mtu fulani huyu wanaona sura ngeni pale kitani. Wanakushangaa, anabaki anakushangaa, yule nani yule vipi, afu mbona ana begi afu usiku? Si unanielewa? Ikawa iko hivyo. Kwa watu pale ikawa kuna suspect, kila mtu ananiangalia ninavyopita, watu wananiangalia angalia. Kule kumbe kwenye guest watu wametoka, wameenda kwanza kuangalia kule kwenye room. Dada kule wamekuta dada begi hana, yani dada kishapigwa, si unajua mazingira ya pale, dada kishapigwa, dada yuko hoi hajielewi na nini.
Machali.
Paratuni limetoka kule, wanakuja huku nyuma kulia, jamani huko hakuna hata mtu aliotoka. Kitendo cha huku kuja huku, mimi kule nishatoka, ndo nakaribia barabarani. Hapa kuna kaka kaja, alikuwa na begi anasema kapotea, alikuwa anakimbizwa. Basi huyo huyo ndo mwizi. Kuna mdada hapa kaibiwa ndani humu hotelini, hotelini kwetu, na alikuwa ndo boyfriend wake. Kuna mazingira kama hayo. Sasa si unajua kwenye guest humu kuna kamera kamera, watu wakawa wanaenda kwenye kamera kamera, Mbona maskani pale palikuwa pachungu?
Watu wakatia ndala.
Maskani yetu pale sasa tunapouzia sigara pale pasa pakawa pachungu.
Sigara.
Mimi ninatoka, kumbe huko nje kuna nyuma ugeni sasa unakuja, nishaikaribia road. Ugeni unakuja huko unanitafuta, ni kaipitia wapi, kapitia wapi, unajua zile. Mimi hapo tena naongeza speed, unajua zile, naongeza speed, mradi tu nifike mtaa kwanza wapita hapo nitenge maskani kwangu. Mwanangu Uche nimemwacha hapo, nimwambia mimi leo natoka kivyangu kwanza, Uche nimemwacha magetoni. Wewe basi yeye navuka mwanangu mtaa kwanza wa pili kwanza kafika sehemu kaingia kwenye mfereji, afu nikatulia kwenye shida.
Kachie kwanza.
Oya, nikawa naona ugeni unapita. Ugeni unajua unapita ile watu Unajua Botswana ile ni kamji kadogo, lakini unaweza ukatafutwa wewe ukisema wakusheshe kweli wanakupata. Unajua zile ni kamji kadogo afu watu wanakuwa wanajuana.
Ndio.
Basi ndio ikawa ndio iko hivyo mzee, jaramba ikawa ndio iko hivyo. Kaacha ule umati kwanza ukapita huu. Ulivyopita ule umati, mimi nikalitani mzee, nikarudi tena mtaani. Kurudi zangu mtaani kafika, kabadilisha nguo, nikamwambia la mwanangu Uche, yani hapa nimeponea kwenye tundu la sindano mwanangu, yani hapa nikupona baki.
Sindano.
Kwanza yani sio poa, yani ndikopona baki. Ningesema nitokee getini tu kule. Ndio nilikuwa natulizwa chini, naulizwa bwana kwenye begi humo kuna nini au vipi, na baki pale.
Nini na nini?
Lakini nimecheza tu kuruka huko huko wenyewe nilikoruka, njia haitoki. Yani mavumba tu, blessing tu, ndio hivyo yani nimejikuta nimetoka, lakini sio poa.
Nafanya tuhuli tu. Ndio.
Asubuhi watu picha zipo kwenye simu.
Tafuta.
Hapa kuna kaka mmoja tunamuonaga hapa anafanana na huyu. Yani hivyo yani mtu anakuonyesha clip ile ya jinsi tunaingia tuko guest, kuna mchumba wewe tumeandikisha pale reception na ni unajua yani sura kabisa inaonekana kabisa mimi, yani unajiona kabisa huyu mimi natafuta.
Ndio.
Unaelewa zile? Sasa story ikawa iko mtaani, watu natafutwa undercover, si unajua kimya kimya.
Ndio.
Pati yani wanamtafuta mwizi kimya kimya ile. Watu wanatafuta kimya kimya. Mimi nikamwambia Uche, hebu leo wewe nenda maskani. Uche anaenda kufungua maskani pale, ana nusu saa nyingi, anakuja mtu ana simu, anamtafuta mtu kama yule. Bwana, hapa kuna mtu mmoja tunamtafuta, yuko hivi hivi.
Upo kama huyo.
Uche sasa anamjua, afu anaona mwanangu jana pale pale yule alipoondoka akanivutia hewani, waya.
Ngondo hizo.
Oya baba, sio poa, unatafutwa na watu hapa, wana simu yako, wana clip yako, wana kipande cha video, jana ulikuwa umeenda guest pale na upo na ule mchumba nini, mazingira hayo, alafu wanasema kwamba ndio michezo yako, yani ndio michezo yako, ushawapiga sana mademu kwa staili hiyo. Kwa hiyo sio yani msala kwamba ukamatwa utakuwa una kilio cha wengi, sio wewe utakuwa una kilio cha wengi.
Ndio.
Kwa hiyo hapa cha kufanya baba, wewe kausha umundechi tu ndani basi, huyo kale watu tusikizie hapo tuone inakuwa vipi. Basi kwa hiyo nilikaa miezi mitatu mimi ndani tu na ile noma mpaka ikaenda, ikabidi nimwambie bi mkubwa mwenye nyumba, bwana mama, mimi hapa nishatimba mazingira moja mbili tatu. Mimi kuna dada mmoja nilimkaba mazingira haya haya, kwa mama ni stili. Kwa yule mama aliweza amini, alikuwa kanichukulia kama mtoto wake.
Basi mwanangu, usitoke wala usiende sehemu yote, wewe kaa ndani tu hapo hapo, si unajua zile kila kitu chochote unachokuwa unakihitaji utakuwa unatuma mtu au unasema nini, usitoke mwanangu, mmetoka mbali, unajua mmekuja kutafuta, afu leo kesho sipati picha mama yako aje kutoa taarifa upo jela au upo nini, atajisikiaje?
Sema. Mbovu.
Si utakuja kumuua kwa pressure. Nikamwambia ni kweli mama, lakini sasa na kwa nini unafanya hivyo? Yaani alikuwa ananichukulia kama mwanae yani, si unajua zile.
Mwanae.
Bibi mkubwa alinipenda vibaya mno, si unajua zile. Basi kweli bibi mkubwa akaniambia bwana, mimi nitulize ngoma mtaani pale, nikawa nimezima mtaani pale. Mwanangu Uche anatoka asubuhi yenyewe anaenda zake maskani kama kawaida, analichezesha na nini, ndio ikawa iko hivyo. Basi sasa yale mazingira mimi huku nakula kijani nyumbani, huku nasikilizia so. Oa wamelanda kile kimji ile Botswana ile, nimetafutwa bali nimetafutwa bila kupata mafanikio yoyote. Watu wametafuta tafuta na wewe, unajua zile tafuta tafuta na wewe bila kupata mafanikio yoyote.
Ndio.
Mimi bunda kali niko zangu magetoni tu nimetulia mzee, naangalia TV tu, naoga, nakula, nalala, naangalia TV tu. Basi Bi mkubwa akaniambia bana, mwanangu, kwa nini usiache michezo hiyo? Bi mkubwa yani ananisii kama mtoto wake, yeye anaanza kunihubiria, acha michezo hiyo, tabia hiyo sio nzuri, wizi sio mzuri, sijui na nini, si unajua zile.
Kama hubiri sasa.
Bi mkubwa anaanza kunihubiria, sijui unanielewa. Bi mkubwa anaanza kunihubiria, mimi nikaona da, okay, no sweat. Bi mkubwa bwana, mimi nitaacha, lakini sasa kutokana na mazingira tutaishije? Kwani mwanangu, hakuna njia nyingine yote ya kutafuta riziki zaidi ya kuiba na nini?
Kuiba hivyo.
Bi mkubwa yani maneno alikuwa anaongea point na nini, lakini sasa ndo haina jinsi, tutafanyaje? Na ndio hali ya utafutaji, inabidi tutafute kwa njia ile. Si hatujaenda pale, hatujasoma wala tukafanya kazi sijui hotelini wala benki wala wapi wala wapi, sijui nini.
Ndio.
Sisi tumekwenda kule tunaishi kwa jasho letu na nguvu yetu, ndio tunavyoishi hivyo, sijui nisoma vizuri. Kwa hiyo ikawa pia bi mkubwa nilimweka katika wakati mgumu, lakini daily asiti haachi kunihubiria yani kwamba niachane na matendo ya design hii. Nikamwambia bibi mkubwa, one day usijali, kwamba ipo siku mwenyewe tu nitarecover na nitaachana na mitikasi yako na nini, yani by Yoda, usijali bibi mkubwa.
Ndio.
Nikawa nampa moyo kwa design hii. Mimi pale kwanza ikabidi milio ya kukanyaga kwanza pale niisitishe, unajua zile nikawa siendelezi tena milio ya kukanyaga, nikawa siendelezi.
Kauendeleze.
Nikawa siendelezi, umeona bwana. Mimi nikamwambia bibi mkubwa, bwana basi mimi inabidi nitulie. Mwanangu Uche sasa yeye akawa anatoka anaanza naye anaanza kukanyaga mdogo mdogo, anaenda kukanyaga, mimi sina habari, mimi si niko zangu ndani tena kama mwali. Anatoka kinyamsisi. Siku ya kwanza nashangaa kapita pale nyumbani mbele kishada na umati wa watu, huyo unajua zile kapita mazima, kimenuka, watu wanakimbiza yeye. Bahati nzuri sasa akuingia mule mjengoni kwetu, kapita na kile kijiji mwamba wa juu, unaelewa. Baadaye nini hii nikakaa karibuni sali moja, nakuja kushangaa mtu ile fungulie fungulie, si unajua zile mame mame, open open the door.
Ndio.
Nini? Ananiambia ndio mimi niko nakimbizwa pale, kumbe yale makelele yale ni yeye.
Alikuwa yeye.
Kaambia hapa bi mkubwa hajajua kama ni wewe, lakini akija kujua huyu bi mkubwa tutakuja kumpa pressure.
Pressure.
Kama vipi bwana, kausha kwanza, afu kimji hichi kidogo tutakuja kwenda jela. Hiyo na maliza kuongea kauli hiyo. Si sasa unajua ile ubishi, afu na kuna kitu kile kipo kama kwenye damu. Unakaa ndani, mwisho siku unaona mwana kaa kizembe tu, afu mimi mwenyewe jembe, si unajua ile mwana kaa kinyonge. Hasa kama ndio hela ninayo ndani, lakini mwana kaa kinyonge na nini sio kweli bwana. Ngoja mimi nikakinde. Si unanielewa? Nikawa ndio hivyo. Mwanangu anataka atoke. Anataka atoke kwenda kukanyaga. Anataka atoke kwenda kukanyaga. Mimi ikabidi msisie, nikamwambia mwanangu sikiliza. Kwa sasa hivi kwanza tulia, zima ngoma. Mimi hapa nina noma bado naisikilizia, na wewe ile noma yako juzi tu umetoka kukimbizwa hapa msobe msobe. Kausha kwanza.
Mambo yatakuwa mengi.
Tuliangalia hapa jedwali hili tutaisongesha vipi kwanza. Kausha, zima ngoma. Ndio ikabidi nimwambie kwanza hilo mwanangu atulie. Ndio.
Au tumefikia tamati ya kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Ulikuwa nami presenter wako Kevin Joe, but many people prefer to call me KJ Media Maestro. Ulikuwa na kaka yetu TYRSE.
Time, yeah.
Naona muda umetupa mkono.
Tuna mengi ya kusema, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Bab Seif, go live into YouTube channel, TikTok na pande nyingi tofauti tofauti.
Usisahau.
Dondosha comment zako za kutosha, gusa alama ya kengele ili upate notification zaidi zinazozidi kuendelea. Bye bye.